Anaitwa Queen, huyu ni mke wa Daktari Mwaka ambaye sasa hivi anaendelea na prosesi za talaka. Na mnajua lile sakata ambalo liliweza kutokea katika kipindi cha hivi karibuni baada ya Queen kudai talaka yake tena hadharani, akipiga na magoti kuomba watu wa serikali waweze kumsaidia aweze kuipata talaka yake kiurahisi, kwa sababu kulikuwa kuna mvutano baina ya Dr. Mwaka pamoja na Queen kwamba Dr. Mwaka hataki kutoa talaka. Sasa katika mitandao hii habari ilikuja kuwa kubwa sana na watu wakawa wanaifuatilia mno, kwa sababu tumemfahamu Dr. Mwaka kitambo na tukawa tunaona kwamba ndoa yake iko strong pamoja na kwamba yuko na wake zaidi ya wawili. Sasa kuna baadhi ya watu wakaona kwamba okay, Queen anang'ang'ania kuondoka ndoani, that means kwamba kitamkuta kitu, yani maisha yataenda kumchapa kweli kweli. Lakini ukifuatilia kiundani utagundua kwamba Queen tayari alikuwa ashachapwa sana na maisha wakati anaendelea kuwa kwenye mahusiano na Daktari Mwaka, alafu at the same time anasema mwenyewe kwamba alikuwa hapati zile huduma za mke. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya wakati mgumu sana ambao alikuwa nao Queen, na watu wakaamini kwamba fall ya Queen ndio imefika sasa hapo. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba Queen amekuja kutuprove wrong kabisa baada ya yeye kutalikiana, kwanza kufanya tu hizo process za talaka. Madili ndo yamekuwa ikiongozana kweli kweli katika maisha ya Queen. Watu wamekuwa wakimtafuta na kufanya naye kazi kweli kweli. Sasa leo tutaangalia hapa Queen amefanya nini na nini tangu aanze kufuatilia mambo ya talaka, kwa sababu hatuwezi tukasema kwamba ameshaachwa kwa sababu talaka bado haijatolewa. Na talaka inatolewa na mahakama, japokuwa kuna shehe aliwahi kutoa talaka kumpatia Queen, lakini unaambiwa ilikuwa ni batili kwa sababu talaka inatolewa na mahakama. So dili la kwanza ambalo Queen aliweza kulipata ni hili hapa, dili ambalo alikuwa ametuweka tension almost mwezi mzima ili tuweze kujua ni kitu gani anakuja kukifanya, na mwisho wa picha basi akaja kukabidhiwa ubalozi wa magari. Ehe, na hii siku hapa ndo siku ambayo Queen alikutana na waandishi wa habari kwa ajili ya kuweza kukabidhiwa ubalozi wa magari huko BM Car Dealers, ambao hawa ni kampuni ya magari ambayo inajishughulisha na uuzaji wa magari, na Queen anaendelea kuitumikia hii kampuni mpaka sasa hivi. So amekuwa akiingiza mkwanja mrefu tu, na ana uwezo wa kuihandle familia yake, kwa sababu alishasema daktari amekuwa hajihusishi na masuala yake yeye, kwa hiyo inabidi ajipambanie mwenyewe, ajipiganie mwenyewe. So hawa jamaa wakaweza kumkabidhi ubalozi na kumfanya Queen aweze kupata kazi. Unajua ukipata jina sometimes inaweza kukusaidia wewe kupata kazi, na mwisho wa siku unaweza uka make a lot of money tofauti hata na mtu mwingine ambaye yuko tu mtaani. Maana Queen tulikuwa tunasikia tu ni mke wa Dr. Mwaka, lakini hatumuoni akitrend, ila mara tu baada ya kuanza kutrend mambo yakawa hivyo.
Na tuna shauku kuona jinsi atakavyoweza kufanya maajabu katika tasnia hii ya uagizaji na uuzaji wa gari.
Okay. So hii ilikuwa ndio siku ambayo Queen aliweza kukabidhiwa ubalozi katika hii kampuni ya uagizaji na uuzaji wa magari, na wenyewe wakawa na shauku sana kuweza kuona utendaji kazi wa Queen, na I say God is good, hakuwaangusha kabisa, kwa sababu toka hapo tulianza kuona Queen akifanya kazi kwa spidi ya ajabu, kwa sababu amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanahakikisha kwamba unajua nini BM Car Dealers wanafanya. Anaposti mara nyingi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, na moja kati ya video ama kazi, picha ambazo amewahi kuziposti ambazo ziko motivated kweli kweli ni hii hapa.
Sanja, balozi wa BM Car Dealers. Leo nimeanza kazi rasmi kwa kumkabidhi mteja wetu gari hii aina ya Crown Toyota mwaka 2012, lakini na
So unaweza ukaona kwamba Queen alikuwa ni mwanamke ambaye mkimya, hakuwa mwanamke mwenye maneno mengi, lakini maisha yanakupeleka sehemu ambayo lazima ujifunze vitu vipya ili uweze kusurvive katika hayo maisha. So Queen siku hizi amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanaongea sana, yani hata sisi mapresenter aliweza kuwa anatufunika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hakuwahi kuwa mzungumzaji katika hadhara kama hivi ambavyo sasa hivi amekuwa akifanya. Lakini atafanya nini? Ni lazima afanye hivyo basi ili aweze kuitekeleza ama kutekeleza majukumu yake ya kikazi, ili mambo mengine yaweze kwenda vizuri.
Tutajua jinsi gani ambavyo tutaweza kuwafikia. Wa kwanza yeye anaitwa Ali Bim 375. Yeye alisema umechaguliwa kuwa balozi wa magari.
So Queen bana, kwanza ukianza katika swala zima la uongeaji yuko vizuri, ana mpangilio mzuri sana wa matamshi na maneno yake, kwa sababu kuna mastaa wengine unajua hawajui kuongea, si mastaa tu, hata watu wa kawaida. Na mbaya zaidi ukishamweka mbele ya kamera ndio kabisa anapotea, yaani anashindwa kabisa kupangilia maneno yake. Lakini kwa upande wa Queen tunaona ni design kama amebobea hivi.
Barakatu, Ramadhan Karim. Leo hii bwana, tumeanza Ramadhani ya baraka nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Cheki kitu hiki hapa, kitu X6 namba.
So hii ndo kazi ambayo amekuwa akiifanya kama balozi wa magari, na amekuwa akiyapromote haya magari na kuposti kwenye Instagram yake, kwa sababu akiwa balozi that means kwamba ana platform ya kuweza kutangaza hizo bidhaa. Lakini ukiachilia mbali tu masuala ya kuwa balozi katika hii kampuni ya BM, lakini pia ana shughuli nyingine ambazo zinamuingizia kipato na kumfanya Queen aweze kuwa ni moja kati ya masuperwoman ambao wanaweza kujitegemea wenyewe, na anaweza ukasema kwamba sasa hivi bwana Queen ameomoka. Kabla ya kukabidhiwa ubalozi wa magari, Queen alikuwa ni mtengeneza keki na mpaka sasa hivi bado anaendelea kutengeneza keki kama ambavyo unaona hapo pichani. Kwa hiyo hii imekuwa ni kazi yake ya muda mrefu ambayo imekuwa ikimpatia kipato ambacho kinamsaidia Queen kuweza kusomesha watoto, kupata. Ili hapa ni dili lingine ambalo Queen aliweza kwenda kufanya huko matangazo na nini ya hii saluni ya urembo kwa ajili ya kuweza kuwa balozi basi hapo na kutangaza vizuri kabisa hii saluni ili watu waweze kwenda. Lakini ujue kwamba anapofanya hivi analipwa. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba katika ile kudaidai talaka, kung'ang'ana, kulia, haijamwacha hivi hivi, isipokuwa amepata faida ya kujulikana zaidi na kupata deals mbalimbali. So huyo ndo Queen bana katika harakati ama mitikasi zake ambazo zinamsababishia yeye kuweza kupata kipato chake cha kila siku na kuweza kutunza watoto wake vizuri. Nikikurudisha nyuma kidogo katika moja kati ya interviews ambazo Queen ashawahi kuzifanya, alisema kwamba yeye Daktari Mwaka haendi nyumbani kwake. Mbaya zaidi kuna watoto ambao mpaka hajawazaa yeye, lakini ni wa Daktari Mwaka yuko nao, lakini bado matumizi yamekuwa hapatiwi. Hayo ni maneno ambayo Queen mwenyewe aliweza kuyazungumza katika interview. Sasa sijui kwa sababu sasa hivi amekuwa hapendi kuongelea tena masuala ya familia yake, na anasema kwamba yule ni mume, I mean ni mume wake hata kama Hivyo talaka iko kwenye process na ni familia yake na ni baba watoto wake, so hataki kumdhalilisha, hataki kuongea maneno mengine mengi tena kwa siku hizi. So huenda last time aliyazungumza kwa sababu alikuwa na hasira. Unajua ukiwa na hasira unaweza ukazungumza lolote, lakini kwa sasa hivi Queen hataki kuongelea kabisa masuala ya Daktari Mwaka, lakini anataka tu tujue kwamba yeye bado yuko pale pale katika swala zima la kutaka talaka yake, anataka talaka yake aendelee na maisha yake. So wale wa jimbo liko wazi, jimbo haliko wazi jamani, narudia tena.
Na gari ya diesel. Hii gari bwana ina cc 2700. Wanasema tembo hashindwi na mkonga wake. Nataka nikuonyeshe gari moja ya kibabe sana hii hapa. Tukiwa tunaendelea kusherekea wiki ya Simba. Nataka nijue mteja wangu timu gani, alafu ndo tutajua nani mjanja.
So Queen sasa hivi ndo ashakuwa mjanja kweli kweli kiasi ambacho anaweza kuzungumza na ukamsikiliza vizuri kwa sababu ya vile ana sound. Lakini pia mambo ni mengi guys, mambo ni mengi mpaka mengi tena kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea huko kwenye mitandao na sehemu nyinginezo. So Daktari Mwaka anakwama kutoa talaka kwa sababu ya urembo bwana huyu mwanamama. Wewe ukimwangalia kwanza unamuonaje? So tunapenda kumpongeza kwa dhati kabisa kwa hizi jitihada ambazo Queen amekuwa akizifanya na kuhakikisha kwamba familia yake inaenda vizuri, watoto wanaishi, wanakula, wanaenda shule and everything. Kama mama, kama superwoman, kama malkia wa nguvu, ameweza mpaka ameweza tena. Sio kitu rahisi kuweza kuibeba familia wewe peke yako ukiwa kama single mother, ambapo unaona kabisa mume wako yuko busy na familia nyingine. So guys, mimi sina la ziada. Make sure tunaendelea kusubscribe, like, share, comment. Bye bye.